Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala Masanja bwana ameweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na tumeona tukusogezee bwana. Watu wanasema mara Kajala eti kashaanza kudrop, so atafute booster
Ya. Ana drop kwenye shughuli gani?
kwenye umaarufu. Eti baada tu ya kuachana na Harmonize so ameanza kudrop, so atafute booster.
Okay, kwa Japokuwa alikuwa gepo Kajala, lakini baada ya Harmonize of course aliongeza umaarufu sana.
Huyu hapa anasema kwamba unaanza kudrop, tafuta kukuboost tena mama. Kwamba tafuta kukuboost tena mama, mimi nishakusahau, anasema kabisa. Na wala sikukumbuki katika akili yangu. Sasa amekuja kucomment nini hapa?
Eti yeye shamsahau, alafu angoja comment na inaonekana kabisa kwamba anamfuatilia. Eti mimi nishaanza kusahau.
Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli alirudishwa vizuri, watu wakamkumbuka na walau kuendelea kuongeza kujulikana kwa kina Burna Boy. Sasa hivi watu washapunguza kwamba sasa hivi watu washampunguza. Tunaletewa chuma kipya kutoka Lagos.
Nimeona Harmonize bana akiwa na madada hivi kwenye gari. Madada hivi nini wengi sasa nahisi walikuwa location, wapo location.
So hapa anasema kwamba alirudishwa vizuri, watu wakaanza kumkumbuka, walau kuendelea kuongelewa zaidi na kujulikana kwa kina Burna Boy, kwa sababu tunajua Harmonize.
Okay. Harmonize na Burna Boy.
Mwingine anasema kwamba hana jambo sasa hivi, kila siku likes na comment zinashuka tu, atakuja jikuta na comment mbili asipotafuta mtu wa kumbusti. Hata Harmorapa yupo.
Mzee wa kiki.
Mzee wa kiki.
Harmorapa na hapo wote wanakubustiana.
Yasa kwamba Makonde mtu mbadi sana, sema naye kazingua, polisi kushtaki hapo tu, mimi nilimvua nyota. Huyu mwingine anasema kwamba zile mbinu za kikubwa kuwapa hofu wa Mbeya, kwamba kuwapa hofu wa Mbeya wangemzalilisha kweli kweli, ingawa isingekuwa kama wanavyotarajia. Anamaanisha nini huyu?
Sijajua mbinu gani.
Kwamba zile mbinu za kikubwa kuwapa hofu wa Mbeya wangemzalilisha kwa kweli, ingawa ingekuwa sio kama ambavyo walitarajia. Kwa sababu kwamba njoni kwenye akaunti yangu jamani, ili muongeze siku za kuishi.
Wakacheke.
Manabii au watu wa kucheka.
Labda kucheka, unajua kucheka.
Huyu hapa anasema kwamba tangia penzi limeisha unakongoroka kama toroli. Jamani.
Kwa kaisha, maanake anakonda. Mbona yuko fresh?
Huyu hapa akaja akasema kwamba mapenzi hayo jamani, kwa sababu kwamba umeona yani anazidi kuisha siku hadi siku.
Anazidi kupungua.
Mwingine kwamba hata umeona yani mimi nilijua macho yangu hayaoni vizuri, kumbe mdada kweli kaanza kuisha. Kwa sababu kwamba atakuwa ameanza kuedit huyu, sio bure. Kwani ameanza kukonda unavyomwona?
Mbona yuko fresh tu, mimi namuona yuko vile vile. Au wenyewe anamuonaje? Shape bado lile ambayo alikuwa analimba Harmonize bado lipo.
Au kavaa kitu kikubwa, nguo kubwa.
Labda nguo ndo ina kidogo inamuonyesha kama vile
Maana kama paja paja lipo.
kila kitu kiko sawa. Yaani kila kitu kiko kwenye sehemu yake ambayo tulipo kikuta. Hajaonekana kupungua, hajafanyeje. Lakini kila mtu ana macho yake. Mimi namuona yuko vile vile.
Sasa Kajala bwana baada ya kupost hiyo picha amekuja na kusema kwamba stop trying to fit into the black and white when you are colorful.
Okay.
Kwamba bwana acha kujilazimisha kufiti kwenye nyeusi na nyeupe wakati wewe una rangi yako binafsi.
Acha. Okay.
Kwa maana yake acha kujikompea bwana.
Oh, wale mambo ya black and white.
Acha kujikompea kwamba bwana mimi labda ningekuwa hivi ningekuwa hivi. No. Wewe komana ulivyo.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba nini?
Hatufuturishi.
Hatufuturishi kwani jamani. Huyu hapa akaja akasema tunaachaje yani.
Kajala mwenyewe.
Kajala akaja akasema tunaachaje yani. Huyu akasema fanya maajabu basi ndugu yangu.
Kwa kufutulisha nini? Kwa maana yake anafutulisha.
Kwamba hatufuturishi?
Au aga kila mwaka anafanya hilo tu kila kufutulisha.
Labda kila mwaka anafanya hilo tukio, so walikuwa wanamkumbusha.
Wanamkumbusha. Sawa sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba hatukutaki tena.
Wapi?
Si, eti wapi?
Hawamtaki wapi yani? Instagram au wapi yani?
Labda wamtaki kimahusiano.
Kwa sababu hapo kwenye Instagram ni page yake, hauwezi kumpangia. Utamwambia kwamba hatukutaki tena kwenye page yako. Wakati yeye ndo anaposti bando la kwake, kile kitu cha kwake, alafu unasema sikutaki. Unakuwa unamkosea.
Unashangaza. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umetoka kimapenzi na Harmonize na Harmonize akatoka kimapenzi na mwanao. Haya sasa aibu yako au ya jamani?
Ya majani.
Okay, kwamba haya sasa aibu ni yako au ya majani. Alafu akacheka, jamani watu wanakumbusha.
Vishagapita hivyo. Harmonize kuta shasahau na kusahau. Paula naye Paula ameshasahau, Kajala naye akishasahau. Kwa sababu Paula sivyo hata haonekani hata mapicha na Rayvanny tena tumuoni. Wanazidi kupotea.
Huyu mwingine anasema kwamba utulie hivyo hivyo kama ulivyotulia kwa picha. Sura inaashiria vitu vingi vizuri japo haupo hivyo.
Watu wana mambo. Yaani picha kiangalia inaonyesha kwamba Kajala ni mpole, Kajala ni mcha Mungu, Kajala yuko hivi. Yaani picha ina tafasiri mengi lakini hayuko hivyo. Hatari jamani.
Huyu hapa anasema kwamba tushafuta tattoo. Sema nini wewe Kajala? Ni kwio sana. Kwa hiyo una fake love kwa Harmonize, ubaki mjini. Umekosa vyote. Sisi ndo kwanza tushakuweka kando.
Yaani Harmonize hao. Harmonize ana mashabiki wengi.
Kwamba Kajala alifake love.
Fake love kwa Harmonize ili
Au si Harmonize manake kama kweli ka Harmonize alimtongoza Paula, manake Harmonize ndo alifake love kwa nani?
Alikuwa na au tamaa. Sasa sisi wanaume tumebeba tamaa. Mwijaku anasema alikuwa amelewa. Alikuwa amelewa Harmonize ndio maana alifanya kile kitu, lakini kama angekuwa mzima asingeweza kufanya hicho kitu. Kwa maana yake ni tamaa za pena pia, kwa sababu na mambo ya vinywaji, ukishatumia vinywaji vikali vinakutuma ufanye chochote ambacho hata kama si kizuri unakifanya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we naye si ukubali tu kumove on. Yaani mi nakupenda ila kwa sasa unaboa bwana. Sasa kwamba huu mwandiko wa Paula bwana. Mwingine akasema kwamba hapo umetulia vizuri tu. Mwingine akasema kwamba my sister, kwa sasa kwamba danga moja mjini. Huyu mwingine anasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti. Okay, mi hainihusu bwana. Kwa sasa kwamba kwa update zote za michezo basi mnifollow. Okay. Kwa sasa kwamba umekuwa single muda mrefu. Karibu kwenye account yangu ya Instagram ujipatie mwenza.
Ambao tupo single.
Hata Kajala yuko single, sijui.
Kwa maana inabidi twende pale tukamcheki tukapata wachumba wapya. Bwana tutakuja endapo Mola akijalia.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.